Katika taarifa ya tanzia sasa, mzee wa Kaya Pekeshe Ndeje amefariki hii leo akiwa na umri wa miaka 90 baada ya kuugua kisukari. Ndeje aligonga vichwa vya habari kwa mara ya kwanza baada ya kumtawaza Najib Balala kama mzee wa Kaya. Nao viongozi wa Pwani wamekashifu vikali kutoweka kwa watu wa eneo hilo katika hali ya kutatanisha, huku wakielekeza kidole cha lawama kwa serikali.
Ndugu jamaa na marafiki akiwemo Waziri Najib Balala ni miongoni mwa Wakenya waliofurika katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani kwa lengo la kuifariji familia ya Pekeshe Ndeje aliyefariki akiwa na umri wa miaka 90 baada ya kuugua kisukari kwa muda mrefu.
Sisi kama wapwani na sisi kama mzee wetu tunasikitika leo.
Pekeshe Ndeje aligonga vichwa vya habari kwa mara ya kwanza baada ya kumtawaza Najib Balala kama mzee wa Kaya mnamo mwaka 2006 katika kijiji cha Mkapuni huko Kaloleni. Ni swala lililozua mseto wa hisia kutoka kwa viongozi mbalimbali, hasa wa jamii ya Mijikenda, wakisema kuwa hawakutambui kutawazwa huko kwa msingi kwamba matambiko yaliyohitajika hayakufanyika katika maeneo matakatifu ya Kaya. Na ikiwa tungalipo mjini Mombasa, ni kwamba viongozi mjini humo wamekashifu kushikwa na kutekwa nyara kwa wakazi wa eneo hilo katika hali ya kutatanisha, hasa baada ya kijana mmoja kushikwa na watu wasiojulikana mapema hii leo alipokuwa akitoka msikitini.
I think Mombasa has become one of the most insecure parts of this country, courtesy of a failing national administration with respect to handling insecurity in this town. And I think you do not add to security or insecurity when you use extra legal and extrajudicial means.
Naye kamishna Mombasa Nelson Marwa amesema kuwa amepiga marufuku aina yoyote ya uchuuzi katika mji huo.
We will not allow any hawking activities to happen at the venue of the festival.
Marufuku haya yanajiri wakati ambapo mji wa Mombasa utakuwa mwenyeji wa tamasha la kitaifa la muziki kwa shule za humu nchini litakalong'oa nanga kuanzia Jumatatu ijayo.